Hey, vipi?
Safi, niambie ndugu.
Safi, uko poa?
Yes.
Jumapili ya tarehe 15 itakuwa ni mchezo wenu dhidi ya CS Sfaxien, timu ya kutoka Tunisia. Kwa maoni yako, unadhani utakuwa mchezo aina gani?
Tunacheza na Fantino.
CS Sfaxien ya Tunisia.
Tuweke hiyo function hii au mengine mtaandika tu wenyewe. Hiyo function tu ndo tutembee nao watu wataelewa.
Sasa kama huwajui, unadhani itakuwa ni rahisi kweli kuwafunga?
Tutajuana uwanjani, haina maana ya kuwajua jina ndo namna gani. Tutajuana uwanjani au function, tutajuana nao hapo uwanjani. Wataeleza jina lao halisi ni lipi. Yaani tutawapikia pila mix by Simba mpaka watuelezee jina lao halisi ni lipi, ni function au ni fansini, wataelewa. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya kucheza mchezo huu na kuweza kupata matokeo chanya. Chanya ndio nini? Ni positive, eh?
Positive. Ya kujumlisha.
Yes, kupata matokeo positive kwenye mchezo wetu, na ndio maana tupo tunafanya kila namna kuhakikisha kwamba wana Simba wananunua ticket. Ndio dhumuni letu kubwa. Yaani kuja hapa sijui kufanya mabonanza sijui kufanya hiyo yote ni kujumuisha wana Simba wafanyaje, wanunue ticket twende tukamshuhudie mnyama. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari, kabla tujafika kwenye vyuo, tuhakikishe kwamba tunakata ticket tunakwenda uwanjani. Na siku ya Jumapili kwanza tukumbuke ni siku ya ibada. Kwa hiyo watu waende kufanya ibada. Tukimaliza ni wakati wa kwenda kumpelekea pumzi ya moto Funkseni huyo huyo huyo, yes, hiyo timu ambayo imekuja na siku 8 hapa mjini, na tunashukuru kwamba wamekuja na siku 8 na ni wazururaji maarufu mpaka sasa hivi. Umenielewa? Sijui ukashangaa ukakutana nao Kariakoo wamekwenda kununua baadhi ya vitu, kwa sababu mimi mwenyewe nishabahatika kukutana nao Boko wameenda kufuata maembe. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kushinda siku hiyo. Hatuna eti sijui mpira unadunda sijui mpira sijui una matokeo matatu. Hakuna tokeo matatu hapo, tokeo ni moja. Yaani tunahakikisha function tunampitishia pumzi ya moto kwenye kila tundu lake ambalo linapitisha hewa.
Bwana, umewazungumzia kwamba wameingia siku nyingi sana. Ni kweli wana zaidi ya siku 5 hapa mjini mpaka siku ambayo watacheza mchezo. Halikutishi hili kwamba wanaweza wakawa wamepewa mbinu zozote ama ushauri wowote jinsi ya kuwakabili Simba?
Nani awape mbinu sasa?
Wapinzani wenu wajue.
Wakina nani? Wao wanajibu, wao wangejipa mbinu wao wakashinda.
Haikutishi hiyo kwamba wamekaa siku nyingi sana?
Itutishe kwenye nini? Nini?
Watakuwa washapewa mbinu zenu.
Wakina nani watu wawape mbinu?
Si Yanga?
Wao yani mgonjwa ashindwe kujitibia, aende akamtibia mwenzie. Si ni wote ni wagawa utamu maarufu.
Kwa Yanga ni mgonjwa.
Sio mgonjwa tu, ni mahututi ambaye anastahili kupewa tiba asili.
Ugonjwa wa Yanga ni nini?
Eh?
Ugonjwa wa Yanga ni nini?
Sasa sijui wale degedege wale wana ugonjwa wa kugawagawa. Kama mwanamke mwenye UTI sugu.
Yanga wametoka kumsajili juzi Israel Patrick Mwenda, mchezaji ambaye alichezea kwa kipindi fulani Simba Sports Club. Kwa maoni yako, kwa jinsi ambavyo unamjua Mwenda, unadhani utakuwa ni usajili mzuri?
Patrick
Ndio, Israel.
ndo usajili wamemsajili?
Yaona?
Basi ile ni Simba B jamani. Yu.
Kwa nini unaita Simba B?
Si ni wamejaza wachezaji wetu?
Si wachezaji ambao bado wana kiwango cha kucheza.
Kipi? Mchezaji mwenye kiwango akai benchi wewe. Akali mbao ndefu. Mchezaji mwenye kiwango anacheza dakika 90 uwanjani.
Wachezaji wote ambao wametoka Simba ambao wanakaa kwenye benchi hawana viwango, kwa maneno yako.
Ambao wameenda nyuma mwiko. Si unamuona Babu Chama pale sasa hivi anasugua tu benchi.
La mwisho, Yanga wana mchezo Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Unamtakia heri ama ndo ubaya ubwela?
Ya nini heri ya kitu gani bwana wewe kupeana?
Wakifungwa inshallah.
Sisi tunaomba Mungu ulioumba ardhi na mbingu, tunakuomba wana Simba uwasaidie Yanga wafungwe sio chini ya goli 3. Warudi huku wasisahau kutubebea vumbi la Kongo.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.